Yes, bana mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV. It's another day and another time. Tunakutana leo katika mastori mbalimbali. Na leo bwana nakuletea mchongo kuhusiana na historia ya P Diddy, ambapo huko duniani zimekuwepo na story nyingi sana kuhusiana na mwamba huyo, vile ambavyo amekuwa akitikisa dunia kwa stori zake za unyanyasaji wa kingono na kuingilia watu kinyume na maumbile, hususan wasanii wenzake na wasanii wakubwa wengi huko duniani. Na mimi ukiniuliza ni kwa nini na ukiniuliza kwa dunia hii ya leo kuna mwanamuziki gani ambaye niliwahi kumpenda kuliko wote, nitakujibu ni Diddy. P Diddy nilimpenda kwa jinsi ambavyo ana flow tangu kitambo, yani nilifuatilia kila ngoma yake kuanzia More Money, More Problems, Sky the Limit aliyoipiga na BIG na nyingine hizo kibao, au sio bwana? The guy was my favorite rapper in the world. Yani hata nilipokuwa nikisikia jamaa amehusika kwenye mauaji ya Tupac nilipuuzia, nikaona wana kama wanamdis, yani wanamsnitch fulani hivi kwa sababu ya vile ambavyo nilivyokuwa nikimkubali. Lakini ikaja pia kwenye issue ya Notorious BIG kudidishwa, yani kuuliwa, nikasema haiwezekani. Unajua pale Bad Boys kuna umiliki wa hisa kati ya P Diddy na BIG. Sasa kimsingi BIG alikuwa mkubwa zaidi ya Diddy na alikuwa anakula pesa nyingi sana. Nataka nikupe mchongo. Baadaye Tupac akaja kutoa ngoma ya Hit 'Em Up. Hii ngoma mpaka leo Diddy anakuambia akisikiliza huwa anaumia sana. Yani wakataka kulipiza kisasi, au sio bwana? Kwa wao kutoa ngoma wa watukane wakina Tupac na washikaji zake, ila Diddy akasema hapana, hatuwezi kulipiza kisasi juu ya hili. Kumbe kulikuwa na kisasi kingine ambacho Diddy alikuwa anafikiria kichwani mwake, au sio bwana? Kwenye ile ngoma kuna mistari Pac aliimba iliumiza sana, au sio bwana? Ilimkumbusha BIG kwamba zamani alipokuwa akienda kuomba msaada wa kulala nyumbani kwake, Pac alimlaza kwenye makochi alafu mademu aliwalaza kitandani. Ngoja endelea kusikiliza nikupe mchongo. Pia alimwambia kwamba inakuwaje unajiita player wakati nilichapa hadi mkeo? Yani Pac alikuwa alichapa mke wa BIG ambaye anaitwa Faith Evans. Hebu fikiria mtu anaimba hivyo kwenye ngoma alafu mkeo unaishi naye chumbani. Jina la Tupac lilikuwa kubwa. Jamaa alijichanganya mpaka kwenye filamu. Kila ninapomwangalia 50 Cent wa leo naona kabisa jamaa anafuata hatua za Tupac, yani anatembea nazo mule mule. Kuna time ilifika Tupac akasema sasa imetosha, acha niangukie kwenye movie mazima. Wakati ameamua kufanya hivyo, waandaaji wa movie za Star Wars waliona kipaji chake na wakaamua kumpa nafasi ya kuigiza kama Mace Windu. Yes, bahati mbaya akafariki, nafasi yake akapewa Samuel L. Jackson. Hebu muangalie Samuel, yule ndiye angekuwa Tupac, sema ndio Diddy alimpenda zaidi. Turudi nyuma, sasa hapa ni kabla ya haya yote, kulikuwa na tetesi zinasema kwamba Tupac alikuwa anamkula Diddy, yani ndio ambaye alikuwa akifanya naye vitendo hivyo vya ushetani, yani alikuwa demu wake wa kufa na kuzikana kiasi cha Diddy kuchora hadi tattoo ya Tupac kifuani mwake. Yep, Diddy alikuwa na hiyo tattoo ya mwamba kifuani. Unaweza ukagoogle kama huamini. Diddy alikuwepo na hiyo tattoo ya Tupac Shakur, au sio bwana? Ila baadaye wakagombana sana tu mpaka Diddy akaifutilia mbali na akafuta kila kitu kuhusu Tupac na akaona sasa ni muda wa kulipa kisasi. Si kisasi cha kutoa ngoma ama Hit 'Em Up, bali ni kumdedisha mwamba, au sio bwana? Akaliandaa kundi kwa ajili ya kufanya mauaji hayo. Ngoja nikupe mchongo, endelea kusikiliza hili kundi. Jina limenitoka kidogo, ila mwamba alihusika nalo, na kama unakumbuka mwaka jana ama mwaka huu mwanzoni, kuna mchizi aliyemshuti Tupac alikamatwa, na kwenye maelezo alisema alitumwa na P Diddy. Ile story ikaja kuzimwa kibabe, au sio bwana? Ikazimwa tu ikapotelea juu kwa juu. Baada ya kumuua Tupac, akaona sasa kulikuwa na haja ya kumuondoa hata BIG. Kwa nini alitaka kumuondoa BIG? West na East walikuwa wanachukiana sana. Sasa baada ya West kuona Pac kauawa, ni kama nao walijiandaa kumuua kiongozi wa East, na ndiyo maana watu wanasema kulikuwa na mipanga, au sio bwana? Sasa Diddy akaamua kwenda na upepo huo huo, yani aliona kama kipindi hiki nikimdedisha huyu BIG hakuna mtu atakayehisi ni mimi, wote watasema ni watu wa West ndio ambao wameamua kulipiza kisasi. Ila kwa nini afe BIG? Ngoja nikupe sababu. Sababu ni Bad Boys walikuwa ni wanaingiza pesa sana, ila tamaa ilimuingia P Diddy. Aliona kabisa kama nikimuua BIG huyu mkewe Faith Evans hawezi kuniambia lolote na nitaichukua Bad Boys mazima. Hizi ni tabia za Diddy naendelea kukupa. Akafanya huo mchongo na kama nakumbuka majuzi hapa Eminem aliongea hili kwenye ngoma yake kwamba wala msimtafute mtu aliyemuua BIG. Dunia nzima inajua kwamba Diddy ndiye ambaye alihusika. So baada ya BIG kuuawa, Diddy akawa na umiliki wa Bad Boys kwa 100%. Faith Evans ambaye ni mke wa BIG, yeye hataki hata kumsikia kuhusu P Diddy, ambapo yani hata yeye akidhulumiwa pesa na Diddy kupitia Bad Boys huwa hazungumzi ama akusema chochote, kwa kuwa anajua huyu Diddy si mtu mzuri kabisa. Muda wowote anamuondoa duniani, japokuwa ana haki kwa sababu ya BIG ni mume wake, au sio bwana? Baadaye Diddy alianza kufanya mapati ya usiku, aliziita white party, na kulikuwa na wasanii wakubwa waliokuwa wakihudhuria. Ila kwanza kumbuka, wakati haya yanaanza alikuwa na mahusiano na Jennifer Lopez, J-Lo. Hii kapo miaka ile ilikuwa kubwa na ilivuma kuliko hata ya Jigga na Beyonce, yani Jay-Z na Beyonce. Hawa watu walikuwa wakitetemesha dunia, ila baadaye J-Lo, Jennifer Lopez akamwacha P Diddy. Unajua ni kwa nini J-Lo alimwacha P Diddy? Kwenye hizo hizo party Mariah Carey naye akawa anakwenda huko. Na nini ambacho kilitokea baada ya Mariah Carey kwenda katika hizo party za P Diddy? Diddy akapita na Mariah Carey. Hiyo ndivyo ilivyokuwa sababu ya J-Lo na huyo mwanamke kutokuongea mpaka leo hii. Japokuwa J-Lo anasema yupo poa, ila Mariah Carey ndiyo hataki hata kumsikia. Kiukweli hawawezi kuongea tena mpaka wanaingia kaburini. Sasa baada ya Diddy kuachwa na moyo kumuuma na kutothubutu tena kutembea na Maria ambaye alimfanya kumpoteza mwanamke aliyempenda, Maria akaamua kwenda kuolewa kabisa na mtu aliyeitwa Tommy Mottola. Huyu jamaa ni tajiri mkubwa, alikuwa pale Sony, ndiye alikuwa mkurugenzi. Yeah, endelea kusikiliza mchongo huu. Unakumbuka baada ya Michael Jackson kufanyiwa figisu, aliwaita waandishi wa habari na kusema Tommy Mottola is the devil. Jamaa alimaanisha mchizi alikuwa ni shetani anayeishi duniani. So Diddy alitengeneza ufalme wake akaogopeka sana, ila huyu Diddy alijifunzia wapi haya yote? Sikiliza, sawa, baba yake alikuwa drug dealer, ila ni kama mwamba alichukua kutoka kwa mtu fulani ambaye ndiye aliyekuwa role model wake. Ni jamaa gani huyo? Sikia hapa sasa, kuna mwamba behind the scene, huyo ndiye ambaye naye alimfanya Diddy kuwa kama mke wake. Unamjua? Kuna picha zao kadhaa zilionyesha Diddy akiliwa mate hadharani na huyu mzee wa kizungu. Yaani yale aliyofanyiwa na huyu mzee ama huyu babu ndio yale yale ambayo Diddy akaamua kuwafanyia wenzake. Unajua ni nini ama ni nani? Endelea kuungana na mimi, endelea kuwa karibu na mimi, endelea kuwa karibu na Perfect Bongo TV kwa kuendelea kupata mastori mengine mengi mengi, na nitakuletea part 2 ya hii historia ya Diddy mpaka leo hii, kisa na kisanga kuwepo hapa na kufikia hatua hii. Wale wote ambao wamepita nao, wasanii wakubwa kutokea Afrika, kutokea Marekani, kutokea Uingereza na sehemu zote zile, waigizaji wa movie wakubwa wakubwa, au sio bwana, na baadhi ya matajiri ambao wamepita katika mikono ya Diddy. Hii ni Perfect Bongo TV. Endelea kusubscribe, endelea kuwa karibu na sisi kwa kuendelea kupata mastori yote ambayo yana bang bang kinoma noma. Kaa karibu na sisi ili uendelee kukaa kijanja na kuendelea kuenjoy mastori makali.